Ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Almasi, mchambuzi wako wa leo, nitasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden na kualika kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari, na sema karibu. Msikilizaji, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wetu wa habari kwa kina, unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo za somwa na Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Naam, asante sana mwenzangu Safari Halimasi kwa kunipa nafasi ya habari muhimu. Acha tuanze katika muji wa Baraka. Amezikwa siku ya sita hii mwananchi Mmonga Wilonja baada ya kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana ndani ya kata la Makampanyi mjini Baraka. Na kule Kasanga ni kwamba ugonjwa wa shurua na malaria unaendelea kuripotiwa kwa kiasi kikubwa katika kijiji cha Kasanga, sekta ya Wabuyu, tarafani Kabambare, jimboni Maniema, na hivyo kupelekea familia nyingi kuwa katika hali za huzuni. Tukamilishe habari muhimu leo hii na habari hizi za kitaifa ni kwamba amewasili mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, Bi Judith Suminwa, waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa lengo la kukagua mwenyewe hali ya dharura iliyopo kwa sasa kwenye eneo hilo. Ni hiyo tu kama habari muhimu kwa siku ya leo.
Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa usomaji wa habari yako muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Shirika la wachukuzi wa watu pamoja na mizigo wa Promoteco limeomba kwa waendesha pikipiki wa mji wa Baraka kutokuendesha kazi zao mida ya usiku wa manane. Hivyo ni kutokana na vitendo vya mauaji vinavyoendelea kushamiri kila kuchao katika jiji hili. Akizungumza na Radio Kivu, Bwana Amuri Gabriel Jacques, supervisor mkuu wa shirika la wachukuzi la Promoteco katika mji wa Baraka, amesema kuwa kwa sasa hali ya usalama si nzuri katika mji wa Baraka na hivyo ni vema waendesha pikipiki kusitisha kufanya kazi mida ya usiku ili kujilinda na usalama wao. Amuri Gabriel Jacques anaeleza.
Mimi nakuja hapa kwenye Radio Kivu ili kuja kutaarifu waendesha pikipiki wote wakiwa ndani ya jiji la Baraka kuhusu pikipiki ambazo zinazotumika saa za usiku. Baada ya kuona zile pikipiki haziko tena identifie na kuona watu wenye nia mbaya ambao wanashikilia mapanga, wengine wanashikilia silaha, wanazagaa sana saa za usiku. Kama vile kiongozi wa Promoteco nilikuja ili kuja kusitisha wale ambao wanatumika na pikipiki muda wa usiku. Inapofika saa 3 ya usiku, wale waendesha pikipiki wanatia pikipiki nyumbani. Kwa sababu gani? Hiyo hali ya wale wandugu ambao wanashikilia mapanga yanakuwa mengi sana ndani ya jiji la Baraka, na wale ambao wanaoshikilia silaha kushe zote ziko hapa ndani ya jiji la Baraka. Wanapositisha muda wa saa 3 ya usiku na kuja ili kuja kuwaonya. Kwa sababu gani? Wanapotumika muda wa usiku na wale wa motare hawako identifie, yani sisi hatuwajui, tutasema yani ni tatizo ambayo inatokea muda wa usiku. Na ndio maana niliona hapana, inabidi nije kwenye redio ili kuja kuwaonya wale waendesha pikipiki wasizidi kutumika kupita kiasi, kupitia saa, yani saa 3 kamili. Tunawaonya wale waendesha pikipiki na wenye pikipiki waambie wale wa motare waache kutembeza pikipiki inapofika saa 3 ya usiku, wanaingiza pikipiki ndani ya manyumba zao. Mimi kama vile kiongozi wao sitaki maafa mengi kungambo yetu ya sekteri ya transport. Yani muda wa usiku ni muda mbaya na silaha ziko nyingi ndani ya jiji la Baraka, na watu wenye nia mbaya wa mipanga wako wengi ndani ya jiji la Baraka. Kwa kuona wale waendesha pikipiki wanaweza kuingia ndani ya mtego na kuja kupatikana kwenye madhara kama na hayo ya wale ambao wanaoshikilia mipanga.
Daima katika mji wa Baraka amezikwa siku ya sita hii mwananchi Monga Wilonja baada ya kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana ndani ya kata la Makampanya hapa Baraka. Kwa jambo hilo, Willy Wilonja aliyekuwa msemaji wa wanachuo wa Eastern Baraka kwa miaka ya nyuma amepokea kwa uchungu mauaji hayo na kutoa pole kwa familia.
Akiwa mjini Lubumbashi, mwananchi huyo amesema kupokea kwa masikitiko makubwa mauaji ya kijana Monga Wilonja, huku akionyesha kuwa hali ya usalama ni yenye kutisha mno ndani ya mji wa Baraka. Willy Wilonja amezungumza na Radio Kivu.
Alikuwa msemaji wa Eastern Baraka wakati Munga alikuwa mwanachuo. Tumesikitishwa sana na kifo kama na hicho. Mtu alamuke asubuhi ende kwenye shughuli zake kisha arudie magharibi aje auawe nyumbani. Ni mambo ya kusikitisha. Na wakati mwingine inaanza huwa wasomi, tunajiuliza ku 21e siècle tuko wapi? Tutajenga vile ambapo hamuna wasomi? Tutajenga vile ambapo imekuwa abattoir ya watu kuuawa kila siku? Donc mtu iko nalala ana espoir ya kulamuka ajili ya watu wa mabunduki. Baraka tumekuwa Afrique du Sud, Baraka tumekuwa Beni. Na inatokana na nini watu wakuwa wanakufa kila siku kwa siku kwa risasi? Na Baraka viongozi wote wa serikali wapo ndani, viongozi wa serikali wapo ndani, lakini mtu akikufa unasikia viongozi wa serikali, mtu aliuawa, des personnes non autrement identifiées, binaisha. Kesho wanaua mtu mwingine, des personnes non autrement identifiées, kesho kutwa. Sasa mpaka siku gani watakuwa identifié na nani mwenyewe anapaswa identifier wale wauaji? Tutajiuliza ya kwamba serikali inatusaidia sisi wananchi nini wakati mtu anauliwa na aliuana ajulikani? Anaua mtu leo hatajulikana, kesho hatajulikana, kesho kutwa hatajulikana, kila siku hawajulikani. Sasa watajulikana siku gani?
Mwishowe amependekeza kwa uongozi wa mji wa Baraka kuanzisha mpango wa rondo ili kuokoa usalama wa raia kama alivyorejea mara tena.
Hiyo ni mambo ya kusikitisha sana. Hatujui kama tutajenga vile yenye mtu akuwa wasomi, yenye mtu ana amani ya kulala, mtu ajui kama atalamuka. Viongozi wa serikali wangetusaidia. Mwema, tungeomba kwa shauri la vijana na shirika za raia za mahali zifanye mchakato huu na turudilia hata mambo ya rondo, ajili kama rondo ikirudia hakuna mtu atakayeuana akose kukamatika, ajili rondo inakuwa kama quartier zote. Na tungeomba kwa conseil de sécurité urgent yenye mtakuwa vijana na shirika za raia juu mkamate ma resolution ajili ya mwingine wetu. Kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana, na tungeomba iwe mara ya mwisho, iwe mara ya mwisho, iwe mara ya mwisho. Hiyo ni ombi letu, na tunapana pole kwa jamaa mzima, tunapana pole kwa jamaa la kazi, na tunapana pole kwa wasientifiki wote wa tarafa la Fizi na vile ya Baraka.
Msikilizaji, tujielekeze huko Kasanga katika mkoa wa Maniema. Magonjwa ya surua na malaria yanaendelewa kuripotiwa kwa kiasi kikubwa katika kijiji cha Kasanga, sekta ya Babuyu, tarafani Kabambare, jimboni Maniema, na hivyo kupelekea familia nyingi kuwa katika hali ya huzuni katika eneo hilo. Mwenzetu wa huko Misisi, Masemo Balole Valente, amefuatilia taarifa hizo kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, zaidi ya watoto 15 hivi ndiyo ambao wanaripotiwa kuweza kufariki kutokana na magonjwa ya surua pamoja na malaria hapo kijijini Kasanga, tarafani Kabambare, sekta Babuyu, mkoani Maniema. Ripoti hii ya kiafya imeenda kutolewa naye mganga mkuu Dr. Amisi wa Amisi wakati wa mahojiano na redio yako tangu hii siku ya Jumamosi tarehe 23 Novemba mwaka wa 2024.
Yetu kusha kwa vifo kabisa. Ndiyo, kuna vifo ndani ya mji na ndani ya kando kando.
Ndiyo. Kama vifo vingapi?
Tukihesabu vifo vinakuwa vingi vinatokana surtout na ugonjwa wa malaria pia na suluba, na vile vifo vinabana zaidi watoto wa chini ya miaka 5. Na kunakuwa vifo pia vya watu wazima.
Ndiyo. Ndiyo.
Zaidi vifo vinaonekana ni watoto wa chini ya miaka 5 inayotokana na suluba pia na ile malaria. Kisabia vifo tutahesabu kwa hiyo juma hata vifo 10 na zaidi vilishaenea vinatokana na malaria pia na suluba.
Ndiyo.
Fahamu ya kwamba wengi ya watoto hao ni wenye kuwa na umri ya miaka 5 ya kuzaliwa, ambapo mwaka uliomalizika ulienda kuripotiwa mara tena vifo vya watoto zaidi ya 20. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, sekta ya Nganja, Masemo Balole Volante kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Msikilizaji, tujielekeze tarafani Mwenga ambako mashirika ya kiraia kwenye nyanja za juu Yanatuhumu na kulaani vikali mapambano ya wazalendo ya wao kwa wao yanayosababisha mamia ya raia kwa sasa kuyahama makao yao na kuishi katika mazingira ambayo si ya kiutu ndani ya tarafa ya Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Kwake Pasifike Kararuka, mratibu wa shirika la raia kwenye nyanja za juu, ameonyesha kuwa vurugu hiyo ni kati ya Kuitwa Maja dhidi ya mwenzake Ruma, wote wakiwa viongozi wa wazalendo. Huyu ameomba serikali pamoja na wabunge kuingilia kati mzozo huo mapema, kwani wanaoathirika kiutu ni raia wasio na hatia.
Kuna utata ambao umezuka katika sheferi ya Lwindi teritwari ya Mwenga kati ya Kitwa Maja na mwenzake Ruma kwa kupigana wakipigania madaraka. Kwa sasa raia ndo wanaangamia, raia wanapigwa na mvua, wengine chakula, wengine wanaanza vimba na miguu kwa sababu ni kwenye pori kwenye wamekimbilia. Ila ningelipenda kuitisha wadepute nationale wa territoire ya Mwenga, wadepute nationale wa territoire ya Uvira, wadepute nationale wa territoire ya Fizi, wadepute nationale wa Shabunda, waangalie gisa wataikala chini ili waweke watu fasi moja. Namwalika sana hususan mbunge Trezo Mutiki Kome, mzaliwa wa msheferia Lwindi, mtoto wa Lwindi, ni munyindu sawasawa na bengine benye bako wanapigana pale. Afanye nguvu yote aikalishe wale wa ndugu yake chini, wale wa raia wake chini, ili wapate suluhisho ya kudumu, kwa sababu raia itabakia wakienda mara kwa mara, wanakimbia mara kwa mara, masase mara kwa mara, raia inapata ajali. Kwa hiyo kabisa tunasema kama sisi kama vile shirika za kiraia tunalalamikia sana serikali ya Sud Kivu na serikali ya DRC waangalie jinsi wataikala chini ili watatue ile mzozo yenye iko pale. Mwenye wataona kama hana sheria wanapaswa mkamata na wamutie kwenye jela, kwa sababu raia itabakia tunachunga huku tunachunga huku tunachunga huku, habitaendeka. Na usi tunapenda kuongezea kwa sababu kuna mabarieri za wazalendo wanaenda wako wanatiatia maho plateau, ho plateau ya Uvira, ho plateau ya Mwenga, ho plateau ya Walungu. Tunapenda kuambia gouvernement iangalie jinsi ikalisha wanani wazalendo chini, waache kusumbua raia, kwa sababu raia itatoka kwenye manani, kwenye makao wanakimbilia, waanze wadai, waanze walipisha makuta.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Lemetinoir. Leo katika habari za michezo tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako michuano ya ligi ya nyumbani au championnat local iliweza kutimua vumbi kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka, ambako mechi moja iliweza kupigwa siku ya Jumamosi ya wiki tunayo ya tariki 23 Novemba mwaka 2024. Klabu ya Darling Club Rafiki waliweza kuwakaribisha klabu ya Academic Michel kwa kuweza kuwatandika mabao 2-1, mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni. Michuano hiyo itakuwa kuendelea mara tena siku ya Jumapili ya tariki 24 Novemba mwaka huu, ambako vota ni kuvote itaweza kushuhudiwa majira ya saa 9 kwenye uwanja wa Lumumba hapo mjini Baraka. Ni kwamba klabu ya CS Vijana Prestige wataweza kuwakaribisha klabu ya Osima Sans Chinjaua majira ya saa 9, lakini mechi hiyo itaweza kutangulizwa na mechi ya daraja la pili majira ya saa 7 ambako klabu ya FC Ra wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Reveille de Kalinga. Katika habari tu za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba kisha mechi kati ya klabu ya Darling Club Rafiki dhidi ya klabu ya Academic Michele, hatimaye mwenyekiti wa soka la eneo la mji wa Baraka au Cercle de Football de Baraka Bwana Sokolo Echa Jacques Boer amesema kushukuru mheshimiwa meya wa mji wa Baraka kwa kumaliza mchezo bila tatizo lolote, huko vile vile akiomba kwa mashabiki wa mji wa Baraka kuwa wavumilivu kwa ajili ya kupata Entente Urbaine de Football de Baraka. Asokolo Echa Jacques Boer kwenye microphone za Radio Kivu.
Nimeshukuru kwa timu zote ambazo zimejitokeza kuja kucheza mechi ya leo, na shukurani zangu za dhati nizipeleke kwa Mheshimiwa Meya wa Jiji kwa kutupa sapoti na kuona kwamba vipaji vya watu haviwezi vikaharibika na kuruhusu tucheze mpira na mpira umemalizika vizuri. Hivyo namshukuru sana na naomba tu kwamba aendelee kusapoti Cercle de Football Baraka, aiaminie kwa sababu yenyewe itakwenda kuleta Entente Urbaine hapa Baraka, kwa maana sisi tunajua nini anachokifikiria kwa ajili ya sisi kupata Entente, na ni kweli tunaomba sapoti yake ili tufikishe huko kupata Entente. Na pia mechi za kesho ni kwamba ni mechi ya vijana Prestige pamoja na Masanze. Watu waje wa enjoy soka, waje waangalie football ambao gisi ilivyo tamu. Tumependa sana kwa meya wa jiji kwa kutusaidia kufikia hapa ambako tuliko. Ujumbe wangu kwa mashabiki wa Baraka ni kwamba waendelee kubiria na wawe na moyo wa utulivu kidogo, kwa ajili tuko katika Mipango ya sisi kuomba entente urbaine hapa Baraka kile, na kitu ambacho kitatufanya sisi tupate entente urbaine hapa Baraka ni kumaliza hii championnat na amani. Kwa hiyo nao pia watuunge mkono kwa kumalizia hichi kitu ambacho mzigo ambao tumepewa.
Na kwingineko ni kwamba ligi kuu kabambe nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafoot iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya sita ya wiki tunayo, ambako klabu ya Daring Club Motema Pembe huko Kinshasa kwenye uwanja wa Martyr waliweza kuona cha mtema kuni, hivyo ni kisha kutandikwa mabao 4-1 dhidi ya klabu ya Les Aigles du Congo. Lakini vile vile hapa jimboni Kivu ya Kusini, hapo kwenye maeneo ya Bukavu kwenye uwanja wa La Concorde, mechi nyingine moja iliweza kushuhudiwa ambako klabu ya Etoile de Kivu waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya FC New York. Na mechi ambayo ilipigwa huko Lubumbashi ni kwamba klabu ya CS Don Bosco waliweza kuonyeshea mvua ya mabao 3-0 klabu ya Sanga Balende. Michuano hiyo Linafoot itakuwa kuendelea mara tena siku ya Jumapili ya tariki 24 Novemba mwaka 2024 ambako mechi kadhaa zitaweza kupigwa. Majira saa 7 klabu ya AS Simba wataweza kuwakaribisha klabu ya Lubumbashi Sport, huku klabu ya OC Bukavu Dawa ya hapo Bukavu kwenye uwanja wa La Concorde wataweza kuwakaribisha klabu ya AS Rangers. Klabu ya FC Blessing watacheza dhidi ya klabu ya Don Bosco de Lubumbashi, huku klabu ya AS Malole wataweza kuwapokea klabu ya ES Chinkuku ya Kananga, na klabu ya Saint Eloi Lupopo kwa uso kwa uso dhidi ya klabu ya Groupe Bazano. Mwenzangu Safari Alimasi Metinware, mpaka hapo mimi sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo nikiwa na nambari 7 mgongoni.
Shabash Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kufuata uchambuzi wa habari toka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu kwenye masafa 93.0 FM tukiwa katika mji wa Baraka. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Wanaharakati wa kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika wamesema harakati za kuomba mkoa huo mpya zinaendelea vema, kwani tayari vikaratasi vimefika kwenye ofisi tofauti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwa moja kati ya wanaharakati wa kuomba mkoa huo mpya wa Nord Tanganyika, Bwana Orfea Monea Kamengele amesema hatua ya kuhitaji mkoa huo inaendelea vema na sasa ni kazi kwa raia wa Fizi, Baraka, Uvira na Itombwe kushindikiza na saini zao kwenye vikaratasi hivyo vinavyosambazwa eneo tofauti. Orfea Monea Kamengele anaeleza afuatayo.
Harakati zinaenda vizuri kabisa. Tulimwandikia President de la Republique Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo barua ya kumuunga mkono kwa kazi ambazo anazozifanya na hasa ile maono ya kutaka katiba yetu ipate kubadilishwa kwa vipengele fulani fulani. Na wakati tulimwandikia ile barua tulimuonyesha kwamba sisi watoto wa Fizi, Uvira na wa sekta ya Itombwe tunahitaji ile article ya pili ya constitution ikuwe révisée ili province za Kongo ziongezeke, hii province ya Sud Kivu ipate kugabulika na sisi tupate province yetu. Na hiyo kweli barua ilimfikia tariki 1 ya huu mwezi wa 11 ndani ya ofisi yake kabisa. President aliakize reception ya barua, na tunajua ya kwamba habari yetu imeshafika ndani ya presidence, na matumaini yetu makubwa ni kwamba raia huku chini tutaendelea na zile harakati za kusaini petition ili tupate ile province yetu ya Nord Tanganyika. Watu wasiregee, wasife moyo, tunapiganisha kabisa. Kweli barua imefikia rais, imefikia ministre wa justice, imefikia premier ministre, imefikia president wa Assemblée nationale, president wa Sénat, ministre wa intérieur, ministre wa justice na wote walipata kabisa. Na hapa sasa tunakuwa na matumaini ya kwamba kazi itasonga mbele vizuri vizuri, tukiwa pamoja kwa haya mawazo ya kupata mkoa ama province mpya ya Nord Tanganyika. Ujumbe wangu ni kwamba hakuna generation ingine ambayo itakayotutetea isipokuwa sisi wenyewe. Tuondoe woga, hakuna mtu ambaye anaweza funga mwingine wakati unasema mambo yenye kuwa ndani ya katiba. Na hii nayo ya kulomba province mpya ya Nord Tanganyika ni haki yetu, kwa kuwa katiba inatuunga mkono kabisa 5 kwa 5 ya kwamba tunaweza kuomba province yetu kupitia kipengele cha 218. Na ndiyo maana tunasema kwamba raia tuungane, tusaini petition, tusijali ya kwamba eti kwa sababu hiki wala kile, tusaini petition ili tupate muafaka wa kuwa na province mpya ya Nord Tanganyika.
Hivi sasa msikilizaji, tujielekeze katika tarafa ya Moba ambako wafanyabiashara wa kigeni wameombwa kuheshimu Nchi ya DRC katika utekelezaji wa shughuli zao za kibiashara. Mwito uliotolewa na mkuu kiongozi wa idara ya uchumi katika mkoa wa Tanganyika. Mengi zaidi na mwenzetu Isidore Kashulwe kutoka Moba.
Kiongozi wa ofisi mkoani Tanganyika wa uchumi anazuru tarafa ya Moba kwa ajili ya upekuzi wa uchumi mwakani. Wanabiashara wakubwa na wadogo wadogo wanalengwa na upekuzi huo, kwa mujibu wake Celestin Tambwe Kaimbi.
Sema kuna watu wengine wafanyabiashara hawajui kazi yao ni kazi gani. Ndio maana tunakuja sio tu kufundisha tu, sababu mafunzo ilisha kupita siku nyingi, na ndio maana tulipenda tumsaidie chef de service wetu hapa kwa kutumika naye pamoja, tukisaidia wale wafanyabiashara. Sisi tunaangalia wote wenye wafanyabiashara, ikikuwa wafanya wa maduka ya ama pharmacie, magasin vile vile maduka lote, sisi tunaangalia wote mwenye kukokota kalikuta keti tunafanya exchange wale wote mfanya biashara. Mfanya biashara ni ule mtu mwenye kuwa na patente, sijui katika lugha ya Swahili patente wanaita namna gani, mimi sijui. Tunajua paka français patente, c'est-à-dire ni karatasi ndogo na karatasi kubwa ya commerce ni ile tunaitwa RCSM ama registre, sababu tunapaswa kujua kudifférencier, kuleta mafasirio makubwa ya kujua kama hawa ni wakubwa wa wakomersa, hawa ni wadogo wa wakomersa. Hata wakati wanaenda kwa kupata passport, unaonekana kama huyu ni mfanyabiashara mikubwa, na wengine wanalipa kama ni CPG. Unajua wewe mwenyewe bwana journalist.
Kwa maeneo wamewaitisha wanabiashara wa ugenini kwa heshima ya mipaka katika shughuli la kibiashara ndani mwa udongo wa Kongo.
Wakati wa commerçant wanakuja, kitu ya kwanza wanapaswa kufika ku service yetu kwa kupeleka ile tunaita mkifransa kama structure de prix. C'est-à-dire par exemple, kwa mfano mtu analeta saki 100 ya froment, anapaswa kufasiria namna gani alinunua, transport yake ni ngapi, taxe alilipa douane ni ngapi, alilipa UCC ngapi, alilipa quarantaine ngapi, tunamwaccorder na 20% ya marge bénéficiaire. Bwana journalist, kazi kuna kazi ama commerce ndogo ni ya watoto wa mgini, ni watoto wananchi ama wakongole wao wenyewe wanapasha kujibeba en charge kwa kuweza kununua. Leo unaweza kuona Somalia, unaweza kuona Zambia anauzisha kalanga ya kukalangiwa. Haistahili kufanyika kule. Wanapaswa kubakia ku centre. Ni wale watoka Kirungu, watoka Kala, watoka Kasenga, watoka maeneo mazingira polepole wanaweza kuja kununua kuwanunua. Ukifransa tunaita wao wanapasha kuwa wa grossiste na wale wanapasha kuwa wa détaillant. Ukifuata sheria ama kitabu kitu tunaita français barème de sanction. Hawezi kuja wewe peke muzisha biashara katika gros na même katika détail. Hapana. Weye étranger anapasha kuwa grossiste, c'est-à-dire watoka Kala, watoka Mwanza wanamnunua yeye. Sasa yeye mwenyewe atoke Zambia, atoke Dar es Salaam, atoke wapi akuye, yeye mwenyewe anaenda Kala, yeye mwenyewe anaenda Mwanza. Ile tunaona kama ni kupénaliser wananchi.
Ziara hiyo inahusika pia kusambaza sheria ya kodi. Nikiripoti toka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na habari za kitaifa. Amewasili mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini Bi Judith Suminwa, waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa lengo la kukagua mwenyewe hali ya dharura iliyopo kwa sasa katika eneo hilo. Mengi zaidi na Jean Ekala Jaden.
Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa Tuluka aliwasili mapema alasiri ya Ijumaa Novemba 22 huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Akiwa katika msafara wake, baadhi ya wajumbe wa serikali kuu na manaibu na maseneta fulani wa kitaifa, mkuu wa serikali ya Kongo ataendesha ziara yake katika tathmini hali halisi ya ukosefu wa usalama huko Kivu Kaskazini na Ituri. Hatua hii ya kipekee iliyoletwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwa zaidi ya miaka 3 sasa, hivyo ni kwa lengo la kurejesha amani na usalama katika eneo hilo la nchi. Katika eneo hilo, Judith Suminwa atakutana na tabaka kadhaa za wakahaji, ikiwa ni pamoja na viongozi wa jimbo hilo, wabunge wa majimbo, watendaji wa mashirika ya kirahia, wasaidizi wa kibinadamu na MONUSCO.
Hapa namnukuu: tulikubaliana na rais wa jamhuri, aliniomba nifanye misheni hii kwa sababu kama unavyojua, mwaka jana rais alitoa agizo na hatua za kupunguza kuhusiana na hali ya kuzingirwa. Ni kweli kwamba hatua zote za utekelezaji hazijawekwa, na kwa hivyo ilikuwa muhimu kwetu kuja kujadili na vikosi hai vya mkoa na kuweza kuona kuna mambo mapya, kuona jinsi tutafanya kuhakikisha utekelezaji wa hatua hizi huko au unaendelea mbele kidogo ikilinganishwa na yale ambayo tayari yamepangwa. Mkuu wa serikali ya Kongo Judith Suminwa aliwaambia waandishi wa habari kwa ufupi. Baada ya Goma, Judith Suminwa atakwenda Bunia katika jimbo jirani la Ituri ambako atafanya zoezi hilo hilo. Licha ya hatua fulani za maendeleo zinazofanywa na mamlaka ya hali ya dharura, hasa katika suala la miundombinu ya msingi ya kijamii na kiuchumi, watendaji kadhaa wa kisiasa ikiwa ni pamoja na wabunge wa mikoa walio likizo pamoja na wanachama wa mashirika ya kiraia daima wamekuwa wakidai kuondolewa kwa hatua hii ambayo imeshindwa kurejesha amani na usalama katika majimbo husika ikiwemo Kivu Kaskazini na Ituri. Hii siyo misheni ya kwanza ya tathmini. Mnamo Juni 21, mkuu wa nchi aliongoza misheni ya kutathmini hali ya dharura huko Goma, Beni na Bunia. Waziri mkuu wa zamani Sama Lukonde kwa upande wake alikuwa ameongoza angalau misheni mbili ya tathmini ya hatua hii ya kipekee pamoja na ile iliyofanywa na wabunge na mawaziri wa kisekta. Bi Suminwa anasalia mashariki mwa nchi huku mapigano ya hapa na pale kati ya muungano wa M23 RDF na FARDC na washirika wao wazalendo yangali yakiripotiwa hasa katika maeneo ya Masisi, Walikale na Rutshuru. Vyanzo kadhaa vinaonya juu ya kuimarishwa kwa waasi wa M23 haswa katika maeneo ya Nyiragongo, Masisi na Rutshuru kwa lengo la kuteka Goma na jiji lake la Sake.
Asante Jaden kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambaye ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile napongeza jopo mzima la waandishi wa habari wa Radio Kivu waliochangia kwa ajili ya kukamilisha uchambuzi wa habari. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almasi Lemetinwa. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.